Wacha hizo bwana.
We pia nawe.
We pia wacha hizo bwana.
Nimepata.
Hashtag ni MileleConcertFriday, this beautiful Friday morning, tarehe 12 mwezi wa saba, na kama uko tayari kutufungulia kwa maombi, twende kazi right now kwenye kauli ya siku tu. Ni kitu rahisi tu na ni Friday.
Ehe.
Ni Friday, kwa hiyo hatuwezi kuicomplicate kabisa. Tunasema kwamba kauli ya siku inakuwa rahisi sana. Every single day always remember, every single day always remember. Kama kuna kitu cha maana zaidi ukumbuke ni kwamba focus on making small improvements every single day. Focus on making small improvements every single day. Yaani siku isimalizike kama hujapiga ka improvement kadogo tu, improve kidogo tu. Kama ni biashara yako ongeza kidogo tu jamani, jamani, ongeza kidogo na kuomba. Kama ni kazini pale na kuomba, ongeza jitihada kidogo tu. Just push yourself a little bit more. Kama ni shuleni pale, ongeza kidogo kidogo tu kila siku. By the way, wanasema Waswahili kwamba haba na haba hujaza kibaba, eh? Kidogo kidogo tu, siku isiishe basi wewe hata hujaongeza chochote. Yaani siku ya leo inamalizika kama siku ya jana. Haipendezi namna ile. Kama wewe ni taxi driver pale unasikiliza Milele FM na unapenda kulala saa ikishafika saa 1 unasema saa 1 namregeshea mwenyewe boda boda yake ama namregeshea mwenyewe taxi yake. Piga trip zingine mbili tu, ongeza moja. You never know. Ongeza moja. Kama wewe ni mtu wa bodaboda pale kidogo unapiga kazi yako ya bodaboda kila siku na shilingi unatengeneza shilingi 800 pale. Jikakamue leo, rauka kidogo, badilisha, rauka kidogo, anza kazi mapema kidogo, ongeza kidogo, uone manufaa yake. By the way.